Al-ikhwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila ya kusahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao wakautetea Uislamu na kuufikisha kwetu katika sura kama hii unayoiona, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake zende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyoishia darasa letu la mwisho, tulimalizia kichwa cha habari kisemacho Isa maa qaumihi almu'minin walkuffar, Isa bin Maryam pamoja na watu wake waliomkubali wakawa Waislamu na waumini, na waliompinga wakawa makafiri. Haya ndiyo tuliyomalizia katika mazungumzo yetu ya mwisho, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amesema falamma ahassa Isa minhum al-kufra, falamma ahassa Isa minhum al-kufra, alipoona dalili ya wafuasi wake kuwa na upinzani, qal, alisema Isa kuwaambia, man ansari ila Allah, ni kina nani miongoni mwenu watakaokuwa tayari kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Qala alhawariyun, wakasema wafuasi wake, nahnu ansarullah, sisi tuko tayari kunusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Amanna billah, tumemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ashhad bi anna muslimin, shuhudia ya kwamba sisi ni Waislamu tunaonyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hayo yakaja maombi maalum wakiomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale alhawariyun, rabbana, Mola wetu, amanna bima anzalta, tumeamini yale uliyoteremsha, wattaba'na rasula, na tumemfata Nabii Isa huyu, faktubna ma'a shahidin, tuandike pamoja na mashahidi wanaoshuhudia kwamba wewe ni mmoja na Isa ni mjumbe wako. Wamakaru wamakara Allah, wakapanga njama dhidi ya Isa bin Maryam asifanikiwe katika kazi yake. Wamakara Allah, na Mwenyezi Mungu naye kapanga njama kupindua njama hizo. Wallahu khairul makirin, Allah subhanahu wa ta'ala ni mbora katika kupindua njama za mwenye kufanya njama. Kumbukeni idh qala Allahu ya Isa, kumbuka pale Mwenyezi Mungu alipomuuliza Isa, inni mutawaffika wa rafiuka ilayya, mimi nitakukamilishia muda wako wa kuishi na nitakunyenyua kwako, nitakunyenyua kwangu. Tukasema hii ni mbabi takdimi wa taakhiri, kwamba mimi nitakuepusha na njama zile ambazo tumetoka kuzisoma juu. Wa makaru wa makara Allah, wa makaru, watu wa Isa waliompinga, makaru walipanga njama kumuua Isa bin Maryam, kwa maana ya kumsulubu na kumtesa baada ya kushindwa kwenye hoja mbalimbali. Wa makara Allah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapindua njama zao kwa wao wenyewe, wakajikuta wamekamatana wao kwa wao wakidhani wamemkamata Isa. Na pale hapo ndipo Isa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipojulisha, idh qala Allahu ya Isa, kumbuka Allah aliposema kumwambia Isa baada ya kuokoka katika jambo hilo, inni mutawaffika wa rafiuka ilayya, mimi nitakunyenyua kwangu na nitakamilisha muda wa kuishi kwako kama wanavyoishi watu wengine. Wa mutahhiruka min alladhina kafaru, Na nitakutakasa kabisa na njama za hao makafiri wanaokusudia kukuua kifo cha udhalili. Wajailu alladhina ittabauka, na usiwe na wasiwasi, nitawafanya wale waliokufuata fauqa alladhina kafaru, hoja zao na mambo yao yatakuwa juu ya wale wanaopinga maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo si kwa sasa tu, ila yaumi alqiyama, jambo hilo litakuwa mpaka siku ya Kiyama. Thumma, kisha baada ya yote hayo kiyama ikifika, ilayya marji'ukum, kwangu ndiyo itakuwa marejeo yenu wote. Fa ahkum bainakum, nitawahukumu nyote baina yetu, fima kuntum takhtalifun, kwa yale mliyokuwa mkikhtilafiana katika kuyaeleza. Wako Bani Israili waliosema kwamba huyu bwana hawezi kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, huyu ni mtoto wa haramu, mama yake kazini ndio kazaa, haiwezekani akawa mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu achagui, hawezi kuchagua mtoto wa zinaa ndiyo amfanye mtume, wakati watu wema na watu wazuri wamejaa tele hapa. Hawezi Mwenyezi Mungu kuleta mtume alafu bado mtume huyo huyo awe anatumia sheria za mtume mwingine, hilo haliwezekani. Haya yote waliokuwa wakisema, Mwenyezi Mungu anasema kwangu itakuwa ndiyo marejeo yenu na nitawahukumu fima kuntum fihi takhtalifun, kwa yote ambayo mlikuwa mkihitilafiana. Fa amma alladhina kafaru, ama wale waliopinga mambo yangu kusudi, fa uadhibuhum adhaban shadida, basi kiyama kitakapofika nitawaadhibu adhabu kali, fi dunya wal akhira, adhabu zitaanzia hapa duniani na akhira vile vile. Kama tunavyokumbuka Bani Israila wamepitia matukio mbalimbali ya kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa hapa duniani. Wama lahum min nasirin, na hakuna anayeweza kuwaombea msamaha wala kuwanusuru wakati mimi nikiwaadhibu. Wa amma alladhina amanu, na ama wale walioamini, waamilu salihati, wakafanya yaliyo mema, fayuwaffihim ujurahum, wao watalipwa malipo yao bila ya upungufu. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, la yuhibbu dhalimin, hawapendi wanaodhulumu nafsi zao wakakataa kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Dhalika natluhu alayka min ayati, hayo tunakusomea kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ayati, katika alama na dalili mbalimbali zilizopita, wa dhikri, na ukumbusho, lakini alhakim, na kukuambia mambo yaliyo katika hekima. Kila jambo tunalokuambia ni jambo lililo katika sehemu yake, wala sio jambo la kubahatisha. Haya mazungumzo tulimaliza juzi kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatupa neema ya ugonjwa. Alhamdulillah, ni neema kubwa sana. Maana yake ukipata ugonjwa unakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukipata ugonjwa usisikitike, sema alhamdulillah. Kwanza una udhuru. Mtu yeyote ukimwambia naumwa anakusamehe, eleweka vizuri, anakupa muda wa kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiwa unaumwa, jambo lolote kwako linakuwa ghasia kulifanya, lakini linakuwa jepesi kurudi kwa Mwenyezi Mungu, hasa kumwomba akupe afya njema. Kwa hiyo unapata fursa nzuri sana ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili nalo ni kama tunavyosema kwenye kunuti alfajri, falakal hamdu ala ma qadaita. Mwenyezi Mungu unastahiki shukurani tu kwa kila unalitupa kwetu. Usipate jambo gumu kwa Mwenyezi Mungu ukasema ah, bwana wengine si mikosi bwana. Umepewa fursa hiyo, eleweka vizuri eh? Umepewa fursa, basi itumie fursa vizuri kwa namna inavyofaa. Leo tunasoma radd ala man zama uluhiyati Isa. Tunafanya radi leo. Kuna radi sio radi ile ya kisalafi, ni radi ala man zama, ni radi kwa wale wanaodai uluhiyati Isa bin Maryama walmubahala, Lakini na mkusanyiko wa pamoja wa kutaka laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wapinzani wa jambo analoendeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwandishi wa kitabu hiki anasema, inna wafdu Najrani qalu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kundi la watu waliokuwa wakiishi Najrani, na walikuwa wakiishi Najrani, qalu, walisema, ma laka tashtumu sahibuna, Bani Israili na Mayahudi waliokuwa wakiishi maeneo ya Najrani, qalu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walisema kumwambia Mtume, ma laka tashtumu sahibuna, una nini wewe? Mbona unamshutumu mwenzetu, unamshutumu jamaa yetu, unamshutumu ndugu zetu, ndugu yetu? Qala, Mtume Muhammad akasema, ma aqulu, kitu gani ninachokisema mimi kikakuumeni mpaka mfunge msafara kunifuata kunihoji? Qalu, wakasema, taqulu, unasema hivi, innahu abdun, kwamba Isa ibn Maryam ni mja. Qala ajal, hivyo kweli ndivyo nilivyosema. Basi hiyo ni shutuma. Innahu abdullah, mimi ninavyofahamu kwa hakika Isa ni Abdullah, ni mja wa Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na ni mtume wake, wa kalimatuhu alqaha ila al-Adhra, na neno lake alilolitia kwa Maryam al-Adhra al-Batul aliyetakaswa. Faghadhabu, wakakasirika kwa maneno hayo. Hayo maneno tunasikia unasema kwa watu, unatuambia na sisi wenyewe ndio ndivyo ninavyofahamu, kwani nyewe mnafahamu zaidi ya hivyo? Faghadhabu, wakakasirika. Waqalu, wakasema, hal raaita insana qattu min ghairi abi, hivi wewe maisha yako Muhammad umeshakaa ukamwona mwanadamu yoyote kaja hapa hana baba? Umeshawahi kuliona jambo hilo au unajisemea tu, unataka kutafuta umaarufu mbele za watu? Wewe ushawahi kumwona mtu hana baba? Fa in kunta sadiqa, ikiwa kweli maneno unayosema ni sawa, fa arina mithlahu, hebu tuoneshe mtu mwingine yoyote mfano wa Isa, alafu useme huyu mtu na huyu mtu, huyu Abdullah na huyu Abdullah, wewe Muhammad ni nini? Fa anzala Allahu azza wa jalla hadhihi alaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatengeneza akateremsha aya hii, radda ala man zama uluhiyati Isa, kuwaradi wanaodai uungu wa Isa, walmubahala, na kuwataka hebu njooni basi tufanye mubahala. Tufanye mubahala, maana yake tukae pamoja tuombe ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu al-Mawla Subhanahu wa Ta'ala, inna mathala Isa inda Allah, hakika mfano wa Isa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamathali Adam, ni kama vile ilivyokuwa Adam tu, sawa sawa. Khalaqahu min turabi, alimuumba kwa kutumia udongo. Thumma qala lahu, kisha akasema kuambia udongo huo, kun bashara, kuwa mtu, fayakunu, na ukawa. Hakuna ajabu yoyote, hakuna tofauti yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa Isa ameumbwa bila ya baba, amezaliwa bila ya kuwa na baba. Hilo ndio jambo lile la kushangaza. Muhammad waambie hivi, inna mathala Isa inda Allah, hakika mfano wa Isa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kamathali Adam, ni kama alivyofanya kwa Adamu. Kama alivyofanya kwa Isa ndivyo alivyofanya kwa Adamu. Kwa Isa, kwa Adamu aliuambia udongo kun bashara, kuwa mtu, fakana na ukawa. Kwa Isa aliambia tu kwamba uwe ujauzito wa Isa na ukawa ujauzito. Hakuna ajabu ya namna yote, sawa sawa. Inna mathala Isa inda Allah, hakika mfano wa Isa mbele ya Allah, kamathali Adama, ni kama mfano wa Adamu, khalaqahu min turab, alizisha uumbaji wake kwa kutumia udongo. Thumma qala lahu, kisha akasema kuambia ule udongo, kun fayakun, kuwa na ukawa. Kuwa ni kun bashara, kuwa mtu, fayakun, na akawa mtu. Alhaqu min rabbik, huu ndio ukweli na haki itokao kwa Mola wako.
Fala takum minal mumtarin, usiwe katika watu wenye kuzingazinga shaka, ikisiwe watu wenye kutatizika kwenye jambo hili. Haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hivi ndivyo anavyofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman, basi mtu yoyote, hajjaka fihi, atakapokuhoji katika hili, min ba'di ma jaaka min alilmi, baada ya kuwa taarifa hizi na ujuzi huu nimeshakuletea, waambie hao. Inawezekana leo wamekuja, kesho wakaja wengine, kesho kutwa wakaja wengine. Taarifa za Isa, endelea kusema huwa abdullahi wa rasuluhu, yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Wa kalimatuhu alqaha ila al-adhra, na neno lake alilolitia tumboni mwa Maryam al-Adhra aliyotakasika, hilo ndio liyo neno lako. Fa in hajaka, wakikuhoji majibu yako yawe hivi: inna mathala Isa inda Allah, hakika mfano wa Isa huyu mbele ya Mwenyezi Mungu, kamathali Adam, ni kama mfano wa Adamu, khalaqahu min turab, alimuumba kwa kutumia udongo. Thumma qala lahu, kisha akasema kuambia dongo lile aliloliumba, kun, wa mtu, fayakun, na ukawa mtu pale pale. Alhaqu, huu ndio ukweli, min rabbika, unaotoka kwa Mola wako. Fala takun, usiwe minal mumtarin, wenye kutia shaka kutoa majibu ya namna hiyo. Wewe toa majibu hayo hayo, kila watakapokuja toa majibu hao. Lakini faman hajjaka, atakaendelea kuhoji zaidi, maana yake hatosheki, huyu ni mpinzani. Hajjaka mubalagha, amevuka mipaka, anakodi na watu kwa ajili ya jambo hilo. Fihi, katika hilo, min ba'di ma jaaka, baada ya kuwa tayari tumekwisha kuletea taarifa hizi, tayari umekwisha waambia taarifa hizi, kwa sababu ubishi wa kiushindani ni ubishi mbaya sana, au ubishi wa ushabiki ni ubishi mbaya sana. Ubishi wa ushabiki ni kama uwe kwenye mipira huu. Ubishi wa kwenye mipira huwa haujali ukweli. Kila mtu huwa anaye mpenzi wake anayempenda. Piga ua uweze kumwambia chochote juu ya mpenzi wake huyo, sawa sawa, ikiwa ni timu, ikiwa ni nani, ikiwa ni mchezaji, ule ushabiki ule ni jambo baya sana. Kwa hivyo usiendekeze mabishano ya kishabiki kwenye jambo la haki. Usiendelee kufanya mabishano ya kishabiki kwenye mambo ya haki. Faman, yeyote yule, hajjaka fihi, atakapohoji sana na kukazania sana juu ya jambo hilo, uliona wapi hivi mtoto mtu anazaliwa baba mwenyewe, Mungu aliamua atoke huko aingie tumboni kwa mama Mariamu, ndio alivyoamua mwenyewe, alafu akaamua kutoka pale na nini, alipoamua kutoka ndio sasa ikatokea bahati mbaya tu wale jamaa watu waumini tena wakawa hawajajua kama ndio Mungu mwenyewe, wakamkamata. Walipomkamata yeye ndio wakamtia msalabani, mpaka anatiwa msalabani. Mungu mwenyewe haamui kurudi kwenye hali yake mpaka anakamatwa, mpaka anasulubiwa, mpaka anakufa. Mwenyewe ndio kaamua kufanya. Faman hajjaka, mwenye kukohoji mambo ya kijingajinga kama hivyo, usiendelee naye mbali. Sawa, min ba'di ma jaaka min alilmi, baada ya kukuletea ujuzi huu, faqul, sema, umwambie na uwaambie wote watakaofanya hivyo, taalau, njooni, nad'u, tuwaite, abnaana, watoto wenu, abnaana, taalau nad'u abnaana, njooni na tuwaite watoto wenu, watoto wetu sisi, wa abnaakum, na nyie muwaite watoto wenu. Maana nyie muwepo, lakini msio peke yenu. Sisi tutakuja na watoto wenu na nyie mje na watoto wenu. Wanisaana wanisaakum, tuje na wake zetu na nyie mje na wake zenu, au tuje na wanawake zetu wale tunawathamini. Uje na mkeo, uje na mama yako, uje na dada yako, wale ambao wakiguswa na wewe utaona umeguswa. Wa anfusana wa anfusikum, tusiwasakizie, na sisi wenyewe tuwepo. Thumma, kisha nabtahil, tusimame tuombe laana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin, tuombe Mwenyezi Mungu ateremshe laana kwa wanaosema uongo kati ya sisi na nyinyi. Mimi nasema Isa ibn Maryam Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila al-adhra al-batul. Haya ndio maneno yangu mimi. Isa bin Maryam ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, ni neno lake Mwenyezi Mungu aliloliingiza katika tumbo la Maryam mpaka akazaliwa Isa bin Maryam kwa hukumu hiyo, kama alivyofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Adamu alayhi salam. Nyie kama mna lingine semeni, lakini tusibishane, tusizozane, kila mtu akatoa neno lake. Njooni hapa tuombe laana kwa Mwenyezi Mungu, tuone atakayeangamizwa na Mwenyezi Mungu ni nani. Inna hadha la huwa alqasas alhaqu, haya tunayokusimulia sasa Mtume Muhammad, la huwa, hakika haya alqasas alhaqu ni matukio ya kweli yaliyotokea wakati wa Isa bin Maryam. Naeleka vizuri, yalitokea kweli wakati wa Isa bin Maryam. Kuna watu kwa sababu ya tukio hilo walianza kujenga hoja mbalimbali, walianza kujenga huyu Mungu, huyu mtoto wa Mungu, walianza kujenga hoja nyingi sana, na wengine walianza kujenga hoja ya kumkataa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wako walisema hapana, huyu mama yake kafanya siri tu, mama yake kazini, huyu ndio akazaliwa hapa, mtoto atazaliwa bila baba vipi? Yalisema maneno mengi sana. Na hadha, hakika haya yote unayoona, la huwa alqasas alhaqu, ni matukio au visa vya kweli. Wama min ilahin illa Allah, lakini hapana mola hakika anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Isa huyo hawezi kuwa Mungu hata kidogo. Wa inna Allah, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala, lahuwa, hakika yeye Al-Aziz ndiye mtukufu mwenye kushinda, Al-Hakim ndiye mwenye hekima, hulileta kila jambo kwa aina fulani, kwa kazi na sababu maalum za kuweka hapo. Allah subhanahu wa ta'ala kumuumba Isa kwa staili ile Al-Hakim. Mwenyezi Mungu ni hakimu, alitaka kuonyesha uwezo na ujuzi wake. Kama tunafuatilia vizuri, kuja kwa Isa hapa kumeanza na nadhiri ya Hannatun, mama yake Mariamu, kabla hajazaliwa Isa. Hannatun mke wa Zakaria aliweka nadhiri baada ya kujibaini ni mjamzito. Baada ya kujibaini ni mjamzito, na yeye hali ya kuwa ni mwanamke mtu mzima, hakupatapo kuzaa huko nyuma, mpaka jamii ilihukumu huyu mgumba. Akasema, naweka nadhiri Mwenyezi Mungu, hichi kitoto kilichomo ndani ya tumbo langu, inni nadhartu ma fi batni muharrara, ninaweka nadhiri Mwenyezi Mungu kwa hichi kilichomo katika tumbo langu, basi nitakifanya awe mtumishi wako. Maana yake alikuwa anaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, naomba nijalie Mwenyezi Mungu nizae, na ninakuahidi nikizaa mtoto huyu nitamfanya awe mtumishi wako. Alipomzaa mwanamke akamwambia Mungu, samahani, nimezaa mwanamke bwana, ni kama vile nataka kubadilisha ule mpango, unasemaje? Nipe ujauzito mwingine ili alafu fanya mpango aje wa kiume ili nikupe wewe sasa. Alipomwambia haya, Mwenyezi Mungu akamtuma Jibrili akamwambia, Mwenyezi Mungu anajua sana kabla wewe hujajifungua, Mwenyezi Mungu anajua nani utakayemzaa. Walaisa dhakaru kal untha, na mwanamume unayemfikiri wewe si sawa na mwanamke huyu aliyekupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama yake Maryam Bi Hanna akasema, basi nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa hivyo mimi ninamwita jina lake Maryam, kwa maana mtumishi wako, abidatan laka, yani atakayeishi kama mtu wa kuabudu na kumtumikia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi ninamlinda kwako na kizazi chake na sheitani. Ni kama alikuwa anaomba dua zaidi, Mwenyezi Mungu nakuomba mtoto huyu mkuze, kimkuza mpe kizazi, kizazi kiwe chema. Ndio dua aliomba. Alhamdulillah, mtoto huyu akazaliwa, akakuwa. Alipokuwa akawa mtumishi katika nyumba ya Mungu, Akalelewa na Zakaria baada ya kura iliyopigwa Baitul Maqdis. Wahudumu walikuwa wengi, miongoni mwa wahudumu ni Zakaria. Kura ikamwangukia Zakaria ndiyo amlee, akamlea Zakaria. Kila alipokwenda kumkagua kwa ajili ya kujua ana mahitaji gani, anamkuta akiwa na mahitaji yote kwa ukamilifu. Ingeweza kuleta shaka kama angelimkuta kuna mtu tumemweka hapa asitoke tumpe huduma, tunamkuta vitu vya Kongo vyote anavyo ndani hapa, ingetutia wasiwasi, huyu anatoroka anakwenda kule, au kuna mtu anakwenda kuleta vile vitu, hizi vitu vya mtaa wa Kongo. Lakini hapana, sio vitu vya mtaa wa Kongo, vitu ambavyo Tanzania nzima pia huwezi kuvipata, lakini unavipata. Hiyo inaondoa shaka ya kwamba kuna mtu analeta, lakini vinatoka wapi? Mbona mambo ya maajabu haya? Ikapandisha hadhi yake badala kuwa tuhuma kwake. Na aleka vizuri. Na Maryam akaambia hapana, hivi vinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vingekuwa vinatoka humu mjini, zunguka na wewe katafute ulete kama vipo. Ile ikawa ni uthibitisho mzuri. Ikenda hivyo mpaka siku moja Bi Maryam anajihisi naye yuko katika ujauzito. Sawa sawa. Alifikia mahali Maryam na yeye kwa kujuta, manake yeye pia hakuwa kwenye mpango huu, yeye hakuwa anajua huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilivyofikia ni ujauzito ambao lazima uonekane kwa watu, Maryam alifikia kusema ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, natamani ningelikufa mimi mapema kabla sijapata ujauzito, ningekuwa nimeshasahaulika kabisa. Lakini sasa hii kazi ya kujieleza, kazi fedheha hii, jamani, mimi nitaelewekaje? Mwenyezi Mungu akamtuliza akamwambia, Mariamu, usio na shida, kama unataka kujifungua nenda mahali fulani utajifungua sawa sawa, lakini maelezo ya huyo mtoto sio juu yako, hiyo ni kazi ya mtoto mwenyewe atajieleza. Sasa mimi itakuwaje mtoto huyu nimwambie ajieleze? Inawezekana kweli? Wewe tunakwambia sema hivi, inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, mimi nimeweka nadhiri leo najizuia kuzungumza. Kujizuia, unaweza kujizuiwa kula, kunywa na matamanio. Kujizuia huko kunaitwa saum. Lakini unaweza kujizuia kuzungumza tu habari fulani, hiyo nayo ni saum. Inni nadhartu lirrahmani sauma, nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kujizuia kuongea habari za mtoto niliyomzaa. Falan ukallima alyawma insiya, sitosema na mtu yoyote habari ya mtoto huyu. Kwa hivyo hiyo kazi tena akapewa Isa mwenyewe kumtakasa mama yake na kujitetea katika hali hiyo. Inna hadha, yote haya, la huwa alqasas alhaqu, hizi ni taarifa za kweli, visa vya kweli. Wama min ilahin illa Allah, dunia hii haina mola isipokuwa Allah. Wa inna Allaha, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la huwa alaziz, yeye ndiyo mshindi anayopanga jambo lake lolote na likatimia kama alivyotaka. Alhakim, mwenye hekima, mwenye kuweka kila jambo mahali panapotakiwa. Fa in tawallau, basi ikiwa wakigeuka bado pamoja na kuwaambia hivyo wakageuka wakapinga, fa inna Allaha alimu bilmufsidin, usiwe na wasiwasi, Mwenyezi Mungu anawajua sana mafasidi ambao lengo lao na jambo lolote huwa ni kuvuruga na kuchafua hali ya hewa na kuwaharibia watu mambo na makusudio yao. Maneno vizuri hapo eh? Huyo ni Isa bin Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala anawarudi wale wanaomwita Mungu kwamba hapana, tuwezi kumwita Mungu sababu tu ya kuzaliwa, kwa sababu waliozaliwa katika njia ngumu zaidi wapo, mbona wangekuwa wao ndio wao. Sawa sawa eh? Tumeelewana vizuri hapo eh? Baada ya kusema hayo, Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kutusimulia pia taarifa ya pili Taarifa ya pili inasemaje? Da'wati, ndio hivyo ad-da'wati ila tauhidi. Ahli kitabi baada ya kuwa wamezusha dhana ya uungu wa Yesu, uungu wa Isa, na Mwenyezi Mungu baada ya kueleza Isa hawezi kuwa Mungu kwa hoja ya namna alivyozaliwa, kwa sababu waliozaliwa kwa njia ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Adam kazaliwa au kapatikana kwa njia ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Hawa kapatikana kwa njia ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Isa kapatikana kwa njia ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliobakia tunapatikana kupitia njia ya uzazi kwa baba na kwa mama, kwa njia nzuri na kwa njia mbaya. Kwa njia nzuri ni wale wazazi wao wameoana wakatimiza haki na sheria. Kwa njia mbaya ni wale ambao wazazi wao hawakuoana wakazini, lakini watoto wakapatikana. Sawa, watoto wao hawana hatia, isipokuwa wenye hatia ni wazazi wao waliwazaa nje ya misingi ya sheria. Katika misingi yote hii, kama Isa sio Mungu na Isa ni mfano wa Adam, Isa ni mfano wa Hawa, wote hawa neno la Mwenyezi Mungu limetumika kuumbwa kwao, haiwezi kuwa Mungu. Kwa hivyo kinachofuata ni kuwalingania watu kwenda ila tauhidi la, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kumfanya Isa ibn Maryam kuwa Mungu au kumfanya mtoto wa Mungu ama kumfanya sehemu ya uungu. Ujumbe unaokuja ni da'watu ila tauhidillah, ni kuwalingania watu kuelekea katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ibadatihi, na kumtumikia yeye, wa millata Ibrahim, na kufuata mwendo wa Ibrahim. Qul, sema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa umewabainishia manasara wa Najran wasifu wa Isa bin Maryam na namna gani alivyokuwa Adam alayhi salam, na kwa namna gani qadari ya Mwenyezi Mungu ilitumika kupatikana Adam, qadari ya Mwenyezi Mungu ikatumika kupatikana Hawa, qadari ya Mwenyezi Mungu imetumika kupatikana Isa bin Maryam. Lakini wote hawa hakuna Allah anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Qul, sema uwaambie hao manasara wa Najran, ya ahla alkitab, enyi mliowahi kupata kitabu cha Taurati na Injili, taalau, njooni, ila kalimatin sawain, tukajadiliane neno lililo sawa, bainana wa bainakum, kati yetu sisi na kati yenu nyinyi, alla naabuda, tusimwabudu yoyote, illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala nushrik bihi shay'an, na tusimshirikishe na chochote, wala yattakhidhu, wala asimfanye baaduna, miongoni mwetu, baadha, mwingine, arbaban, kuwa ni Mungu, min duni llah, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in tawallaw, ikiwa watakatana hilo tena, faqulu, ninyi Waislamu semeni, ishhadu, shuhudieni kwamba tumekuiteni mmekataa, shuhudieni bi anna, kwamba hakika sisi muslimuna, sisi ni Waislamu. Haya wanasema, wanaambiwa pamoja na wale ahli kitabi watakaokubali kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waseme wale ahlul kitabi waliokubali kumfuata Mtume na masahaba wa Mtume waseme kuambia ahlul kitabi waliokataa kumfuata Mtume Muhammad, fashhadu, shuhudieni, bi anna, kwamba sisi muslimun ni Waislamu. Na kitabu hii inaolenga sana wale ahli kitabi waliokubali kumfuata Mtume Muhammad, ili wawaambie wenzao, ishhadu, shuhudieni, bi anna, kwamba sisi kutoka sasa muslimuna ni Waislamu. Waislamu Hawakuwa na haja ya kutia mkazo kwamba sisi ni Waislamu, na wao walishakuwa Waislamu, ni Waislamu toka awali, isipokuwa katika kuitana ya ahla alkitabu taala, enyi mliopewa kitabu, taala, njooni. Taala sio njooni tu, njooni tujadiliane. Linaweza kuwa jambo la dakika 5, linaweza kuwa jambo la siku 5, linaweza kuwa jambo la miezi 5. Tujadiliane mpaka tufike mwafaka, na mjadala wetu uendane na mambo ya msingi. Tuweke hadidu rejea. Tunajadiliana kwenye nini? Tuweke hadidu rejea. Neno lenyewe kwanza liwe neno la sawa. Njooni ila kalimatin sawain, twende tukajadiliana kutafuta neno la sawa. Kama tunazungumza Mungu, Mungu hasa ni nani? Mungu anaweza kuwa na sifa gani? Ili mjadala wetu tufunge, twende na hoja zinazokubaliana bainana wa bainakum, sisi tulete hoja na ninyi pia mlete hoja, sio kulazimishana wala sio kudanganyana. Kalimati sawaim bainana wa bainakum, taalau ila kalimati sawai, njooni tukae tuzungumze neno lililo sawa, lililo kati yetu na kati yenu, tujadiliane tupate muwafaka wa pamoja. Hadidu za rejea, alla naabudu illa Allah, tusimwabudu mwingine isipokuwa Allah, tusimwabudu mwingine isipokuwa Mungu mmoja. Kwa hiyo tutajadiliana Mungu mmoja ni nani, tutaangalia sifa zake. Je, Mungu mmoja atakuwa ndio Isa? Mungu mmoja atakuwa ndio Allah? Kama watakuja na makafiri, makafiri walikuwa wanalata, wanauza, wana Manata, tujadiliane, Mungu ndio atakuwa Manata kweli? Ehe, manake makafiri wao walikuwa wanapaka Mungu watende vile, katengenezwa tende zimetengenezwa kama Mungu vile. Wakishikwa na njaa wanaenda wanang'oa mkono labda hivyo, wanakwenda wanakula, sema leo tumepata msaada kutoka kwa Mungu, lakini Mungu mwenyewe toka siku hiyo mkono hana. Waumini wamechukua mkono, siku nyingine wanakuja wanachukua mkono mwingine. Atakuwa Mungu kweli huyu? Ehe, taalau ila kalimati sawa, njooni katika neno la sawa. Wakaja mijadala ikenda, lakini wapo waliopinga, kama ambavyo mpaka leo hii wapo watu wanaopinga neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapo watu wanaopinga ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka leo tunapozungumza, watu wanaopinga maelekezo na mafunzo ya Uislamu kwa hawa wote wa aina hiyo. Taala, njooni ila kalimati sawa, tujadiliane neno la sawa. Pengine ndio asili ya mihadhara, asili ya mihadhara, taalau ila kalimati sawain bainana wa bainakum, njooni tujadiliane neno lililo sawa baina yetu na nyinyi. Alla naabudu, tusimwabudu yeyote, alla naabuda illa Allah, tusimwabudu yeyote isipokuwa Allah. Wala nushrika bihi shay'a, na tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu kingine chochote. Wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaba, na isitokee sisi kwa sisi tena baadhi yetu wanawafanya wengine kuwa miungu, min duni llah, kinyume na Mungu wa kweli. Lakini katika kuita huo si watu wote watakubali. Fa intawallaw, wakigeuka wakipinga katika hilo, faqulu, ninyi na wale mliowaita wakaja wakakubali, mkajadiliana, mkapata uhakika wa mwafaka wa pamoja, Mungu ni huyu. Faqulu, semeni, mwambie nani? Mwambie waliokataa. Bi anna ishhadu, shuhudieni, bi anna muslimun, kwamba sisi ni Waislamu. Hayo yalifanyika. Allah anaendelea kusema, waambie tena, ya ahli alkitabu, enyi ahli kitabu, watu mliopewa kitabu cha Taurati na Injili, lima tuhajjuna fi Ibrahim, mbona mnapenda kugeuza geuza maneno? Mbona mnapenda? Maanake tumetoka kwenye Isa hapa, tumesema tufanye mubahala, mmekataa kutoka kwenye mubahala. Maanake njooni tuombe laana ya Mwenyezi Mungu, tuombe laana ya Mwenyezi Mungu, mmekataa.
Mmeogopa. Na wanasema siku hiyo, katika siku hizo manake bugdha, maneno yalikuwa mengi. Hii ilikuwa ni hatua ngumu ya Mtume Muhammad kukasirika. Ilikuwa ni hatua ngumu ya Mtume Muhammad kukasirika kwa maneno yaliyokuwa yakitolewa na ahli kitabi juu ya ukweli wa Isa kwamba ni Mungu, na wewe Muhammad vipi, wewe ushawahi kumuona mtu kazaliwa bila ya baba na nini? Alipowaambia njooni katika mubahala, alikuwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na Hasani, alikuwa na Husaini, alikuwa na Ali, alikuwa na Fatima. Ambia taala, njooni, njooni katika mubahala. Mambo haya yanafanyikia wapi? Mambo haya yanafanyikia wapi? Mambo haya yanafanyikia Madina. Mtume kishahama kutoka Madina, kishahama Maka kwenda Madina. Madina ndio kulikuwa kunakaa makabila matatu ya Kiyahudi. Kabila gani na kabila gani? Bwana Bakora naye kaondoka, hata Banu Nadhir, Banu Qainuqa na Banu Quraiza. Banu Quraiza walikuwa wanakaa Madina, walikuwa wanakaa Yathrib wakati huo kabla hijaja Madina. Tulimesoma huko nyuma, Mtume Muhammad baada ya vita vya Badri aliwafuata Mayahudi kwenye soko la Banu Qainuqa kwenda kuwalingania, jamani, naomba sasa tumetoka kwenye vita, kwa kweli sikufurahi, ningelipenda tukae kwa amani na utulivu, tukubaliane, njooni katika dini ya Mwenyezi Mungu. Jamani, Taurati ndio ile, Injili ndio ile, na haya ndiyo yanayosadikisha Taurati na Injili. Tusifikie mahali pa kupigana kama vile, kwani wewe unataka kusemaje? Au wewe kushinda ile vita unajiona ushakuwa mjanja sana? Ba, siko kwenye vita ile, wewe ndio kilichokuleta hapa, kwa sababu kule umeshinda, sasa unajitia umepamba moto, unajitia kama unaturai, lakini wewe umekuja kututisha. Sasa sisi tunakwambia hivi, sisi sio mwabwege kama wale, huku ndo usijaribu huu moto mwingine huu. Mtume akasema kama ni hivyo bwana, ukitaka mambo hayo kama walivyopigwa wenzenu na nyie mtapigwa hivyo. Walivyopigwa wale na nyie mtapigwa. Lakini bado ameendelea kuwa na ustaarabu. Walipohama ile wakaanza kwenye maneno kwamba Isa mtoto wa Mungu na nini, akamwambia hapana. Mariamu kazaliwa hivi, Mariamu kazaliwa hivi. Maana yake unafuata wewe unajua historia na nini? Mtume Muhammad kawaeleza historia ya kuzaliwa Mariamu mpaka namna Isa bin Mariamu alipopatikana, yote kawaambia. Bado akajenga hoja kwamba hapana, basi yule atakuwa Mungu. Kama atakuwa Mungu sawa, hebu njooni basi tutafute laana ya Mungu kati yetu. Inawezekana hata mimi nakosea, hebu tumuombe Mungu ili atuwekee sawa. Wakikataa waambieni basi sisi ni Waislamu. Hali imekwenda hivyo kila wakati, makafiri wamekuwa wana upinzani wa mambo ya namna mbalimbali. Wakahama, wakaanza kutoa hoja za Ibrahimu huko nyuma, sawa sawa. Ndipo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, qul, sema uambie, ya ahla alkitab. Hapo hakuna kule, ya ahla alkitab, enyi ahli kitab, lima tuhajjuna fi Ibrahim, kwa nini mna hoja nyingi sana juu ya Ibrahim? Wama unzilat at-taurati wal injil illa min ba'dihi, na Taurati na Injili haikuteremshwa isipokuwa baada ya kuwa yeye ashapita. Hizi hoja za kwamba Ibrahim, kwa sababu miongoni kushindwa tena, walikuwa wanasema Ibrahim naye, Ibrahim mwenyewe alikuwa Myahudi. Ungesema Ibrahim alikuwa Myahudi. Jamani, mbona mnaleta hoja nyingi za Ibrahimu na hali ya kuwa Ibrahimu amekuwepo kabla Taurati haijaja, kabla Injili haijaja. Taurati imekuja wakati wa Musa. Musa ni katika kizazi cha Yakubu, wajukuu wa Ibrahimu. Ibrahimu unawezaje kumuita Myahudi? Unawezaje kumuita Bani Israili? Wakati wa Ibrahimu hapakuwa na Myahudi hata mmoja, wala hapakuwa na Bani Israili. Kwa maana Ibrahimu kama tulivyosema alikuwa na watoto wangapi? Nani na nani? Naam, mbona mnafanya kama tapeti ya gari mbovu?
Nani nani? Ismaili na Ishaqa. Kwa Ishaqa mtoto wake mkubwa nani? Nani huyo? Nani huyo? Basi ungekuwa karibu hapo wewe ungepiga bonge la konzi. Ishaqa mtoto wake mkubwa Yaqubu. Yaqubu ndio nani? Hiyo ndio Israeli. Sasa Mtume anasema ya ahla alkitabi, enyi mliopewa kitabu, lima tuhajjuna Ibrahim, mbona mnaleta hoja za Ibrahim kama vile Ibrahim naye ni Bani Israili eh? Wakati yeye amekuwepo kabla Taurati na Injili havijashuka. Ndio msemo uliokuwa hapa, tunaelewana eh? Kwa sababu mtu ukitaka kumbana nenda naye kwenye hoja. Nenda naye kwenye hoja ndio utambana vizuri, lakini ukitaka mashindano ya kupanga maneno, kuna watu wataalamu bwana. Na watu wataalamu. Ya ahla alkitabi, enyi mliopewa kitabu, lima tuhajjuna fi Ibrahim, kwa nini mnaleta hoja za Ibrahim? Wama unzilat at-tauratu, na wala haikuteremshwa Taurati, wal injilu, wala haikuteremka Injili, illa min ba'dihi, isipokuwa hivi vimeteremka baada ya kuwa yeye kishapita. Afala taqilun, hamna akili sawa sawa? Mbona mnaleta hoja za kijinga? Naeleka vizuri eh? Kuna maneno usimwambie mtu mbona unaleta hoja za kijinga, unamwambia mbona afala taqilun, hamtumii akili sawa sawa. Sawa sawa, lazima ujenge hoja za mtu ambaye anaweza naye akakubali tena kukufuata. Afala taqilun, hamtumii akili sawa sawa. Ibrahimu amekuwepo, Taurati haipo, wala Injili haipo, Musa hajazaliwa, wala Isa hajazaliwa, wala hajulikani kama kutakuja mtu anaitwa Musa, wala hajulikani kama kuna mtu anaitwa Isa atakuja. Sawa sawa eh? Ndio hivyo. Afala taqilun, hamtumii akili sawa sawa. Ha antum haulai hajjajtum fima lakum bihi ilm, bwana kundi hilo unalozungumza nao, ha antum, hao ndio ambao, haulai watu ambao, hajjajtum, wanaweza kuhoji, fima lakum fihi, fima lakum fihi ilmu, katika jambo ambalo hata ujuzi nalo hawana. Ule msemo wa Kitanzania, mimi sikusoma lakini mtu anidanganya. Ndio hii hapa. Mimi sikusoma lakini mtu bwana hanidanganyi. Mwenzetu unatumia njia gani? Manake mie mbishi. Sawa eh? Ma kana Ibrahim, waambie hivi, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniya, Ibrahim hakuwa Myahudi. Tumeruka
Yuhajjuna fima laysa lahum.
eh? Aha. Ha antum haulai, hawa ndio wale ambao hajjajtum, wanakuswalini hoja nia, fima lakum bihi ilmu, kwa jambo ambalo hawana elimu nao kabisa. Falima tuhajjuna fima laysa lakum bihi ilmu, inakuwaje mmekubali kusimama na kuanzisha mjadala, kufanya hoja ya jambo ambalo hamna elimu nalo. Wallahu ya'lamu, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Wa antum la ta'lamun, na ninyi hamjui chochote. Mwenyezi Mungu ndiye anayemjua Ibrahim. Nyie mmemjuaje Ibrahim? Ma kana Ibrahim, hakuwa Ibrahim yahudiyan, kuwa ni Myahudi, wala nasraniyan, wala kuwa ni Mnasara, walakin kana hanifan muslima, alikuwa Ibrahim ni mtakasifu wa ushirikina wa aina yoyote, musliman, alikuwa Muislam, wama kana minal mushrikin, na hakuwa katika wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi mnataka kueleza nini? Manake walikimbia kwa Ibrahim kama vile kumfahamisha, unajua wewe Muhammad mambo au yajui haya mambo bwana kutoka kwa Ibrahim, ndio imefundishwa kule. Anasema bwana, mbona mnaleta hoja za kitoto? Mnaletaje hoja za Ibrahimu hapa wakati Ibrahimu yupo kabla ya Taurati na Injili? Mtawetaje hoja habari ya Bani Israila kwa Ibrahimu? Na hali Ibrahim yeye alikuwa ni Muislamu Mtakasifu na hakuwa katika washirikina. Kisha akajenga hoja Mtume Muhammad, inna aula nnasi bi Ibrahim lalladhina ittabauhu, hakika aliye bora kwa Ibrahim. Kama mnataka tufanye mjadala wa Ibrahim, inna aula nasa bi Ibrahim, mtu bora kabisa, mtu sahihi kabisa kwa Ibrahim, lalladhina ittabauhu, ni wale waliomfuata, wa hadha an-nabiy, na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walladhina amanu, na waliomaamini mtume huyu ndio wanaweza kustahiki zaidi kujinaki na Ibrahim. Wallahu waliyul mu'minin, siku zote Mwenyezi Mungu ni mlinzi, ni mlinzi wanaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anawalindaje? Anawalinda kwa kuwaletea hoja za utetezi sahihi zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama sio kuletewa taarifa na Mwenyezi Mungu juu ya Ibrahim asingejua, asingetumia kama hoja ya utetezi mbele ya Bani Israili, mbele ya Mayahudi. Kwa sababu gani? Wao walianza kupata kitabu cha Taurati na Injili kule kabla, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala waliyul almu'minin, wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwalinda. Sasa kuwalinda ni kama vile sehemu ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tulioteremsha dhikri ya Qur'ani na sisi ndio tutakayeilinda. Kuilinda sio kutandaza maaskari, sawa sawa. Kuilinda sio kuna kitabu maalumu kisiibiwe, ukikiiba kinarudi chenyewe. Sio hivyo. Mwenyezi Mungu kaijenga Qur'ani ikiwa na hoja madhubuti. Ameiteremsha Qur'ani kwa nyakati, ameiteremsha Qur'ani kwa sababu, ameiteremsha Qur'ani mahali, ameiteremsha Qur'ani kwa tukio. Wewe ukitaka kuongeza kitu kwenye Qur'ani itabidi utafute yote hayo. Ukituambia kuna aya moja imeshukia Mwananyamala, sawa, ehe, imeshuka kwa watu gani? Kwa wale wanaopata methadone pale hospitali au kwa kina nani? Lazima ueleze asbabu nuzul. Aya hiyo uliyoisema ni ya Qur'ani, sababu nuzuli yake ni ipi? Iliteremka kwa sababu gani? Iliteremka wapi? Ilipokelewa na nani? Hizi zote ni njia za ulinzi wa Qur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sawa sawa, tumeteremsha Qur'ani na sisi ndio tutakahifadhi. Hakuna atakayeongeza neno katika Qur'ani, Qur'ani isikatae, itasema pana hilo neno sio la Qur'ani, itakataa muradifu kuungana na muunganiko uliomo katika Qur'ani, hautakubali. Sawa sawa. Ndio maana mpaka anateremsha aya za mwisho akatamka al-yauma, leo, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha leo. Naelewa vizuri. Kwa hivyo sheria nyingine itakayokuja nje hapa, hiyo sio ya kwangu mimi. Naeleweka vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameilinda Qur'ani yake kwa kuliweka neno la mwanzo na mpaka neno la mwisho akaliweka na akahifadhi kwa njia ambayo mpaka leo wanadamu wameshindwa kuigiza kuandika kitabu kama Qur'ani, lakini pia wameshindwa kuingiza jambo katika Qur'ani likawa ni katika Qur'ani. Hapa katikati kulikuwa kuna jitihada za kinini kiutandawazi, kuna jitihada za kiutandawazi kilichowaka nafikiri kwa nini isiandikwe Qur'ani nyingine nzuri tu ikapewa tafsiri ya Qur'ani alafu ikasambazwa duniani watu wakaitumia, vikaondolewa vitu vya muhimu ambavyo vinaleta migongano. Miongoni mwa migongano ambayo dunia inaiona, migongano iliyopo dunia inaona, kuna aya vile kama kusema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini sahihi ni Uislamu. Unajua hii neno hili sio zuri sana, dini zimejaa nyingi. Sasa hii inakuwa kama kudharau dini nyingine zote, Baki dini hiyo. Haya mambo hayana afya na ushirikiano, hayana afya na umoja na mshikamano. Kwa hivyo jambo hili si hatulitoi kwa ubaya, ni kujaribu kulinda mahusiano baina ya watu, unaweza kuliondoa. Ukiliondoa hiyo sio Qur'ani. Lakini pia wanasema hivi, hichi kitabu hichi unachokiona hiki, hii ni tafsiri ya Qur'ani, lakini hii sio Qur'ani. Hii ni tafsiri ya Qur'ani. Kitabu chochote kilichoingia neno la mtu yoyote lile, na awe mtaalamu kiasi gani, hicho kitabu hakiwezi kuwa Qur'ani. Qur'ani ni ile yenye matini yake ya Qur'ani tupu, alhamdu mpaka kul a'udhu birabbin nas, hiyo ndio Qur'ani. Sawa sawa, hiyo ni imo ndani ya hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hiyo ukiingiza tu kitu yenyewe itakwambia hiyo sio, akitakaa akitapata mahali pa kukaa. Naeleweka vizuri. Sasa kuna watu walijaribu waandike tafsiri ya Qur'an. Ukishaandika tafsiri ya Qur'ani, hiyo sio Qur'ani tena. Naeleweka vizuri eh? Hatuwezi kutumia kuswali kwa kutumia tafsiri zilizomo humu, hata kama zimeandikwa maandishi ya Kiarabu. Hatuwezi kutumia kufanya ibada kwa maelezo ya mwandishi alioandika humu ndani, hatuwezi. Tutaitumia Qur'ani kwenye matini yale ya Qur'ani tu. Eleweka vizuri? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anavyotubainishia hapa, anajaribu kuonyesha Mayahudi na Bani Israili kwa kukataa kufata neno la Mungu walivyokuwa wakishengesha shengesha. Walianza kupiga kelele juu ya Maryam, hoja wakashindwa. Wakaanza kupiga kelele namna alivyozaa mtoto wake, hoja wakashindwa. Wakapiga kelele juu ya Isa mwenyewe, hoja wakashindwa. Wakaanza kupiga kelele juu ya Musa na Isa, hoja zikashindwa. Wakapiga kelele kwamba wao wanafata Taurati wafati Injili, hoja zikashindwa. Wamekuja hapa kwanza, unajua sisi bwana tuna asili ya Ibrahimu. Ibrahimu hana ndio chanzo chetu sisi. Na wanamwambia Mtume Muhammad wakiamini hana taarifa za huko nyuma. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamletea taarifa kabla ya wao kwamba Ibrahimu nyewe mnayemsema hamumjui, mkitaka Ibrahimu niulizeni mimi. Inna awwala nasi bi Ibrahim lalladhi tabauhu, wale ambao wanaweza kuwa watu wazuri wa kumzungumza Ibrahim ni wale wanaomfuata. Sisi ni millati Ibrahim, nielezeni, niulizeni mimi habari ya Ibrahim. Wewe umekuja juzi, ndiyo, wewe niulize tu. Ibrahim hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnasara. Ibrahim amekuwepo kabla ya Taurati, kabla ya Injili. Naeleweka vizuri? Wakaelezwa silsila mpaka wao kupatikana. Wakaona do, sasa huyu bwana ameshakuwa mtata. Naeleweka vizuri? Katika sura hiyo ndio wakasema hivi, unavyompata leo ahli kitabu wa leo ambaye hakupita kwenye silsila hii anakuwa ahli kitabu wa namna gani? Kuna siku moja tuliwahi kuuzana, sijui mwaka jana, sijui mwaka juzi, bwana, hivi ahli kitabu unaweza kumuoa? Ulikuwa wewe eh? Ulikuwa wewe bwana. Sasa tunasema jamani, kwani ahli kitabu hata ukimpata ukimuoa ndio itakuwa nini? Ukimuoa si atakuwa mwanamke kama wanawake wengine au ana nne? Sasa mpaka iwe utafute mpaka upate ahli kitabu, kuna nini hasa? Waislamu wamekwisha au vipi? Haya, ukipata ahli kitabu ndio inakuwaje? Au haja yako wewe usiswali swala tano, useme mimi naenda na mke wangu, Usifunge Ramadhani, useme mimi naishi na mke wangu, au ndio hoja zako hizo? Sasa umepata ahli kitabu iweje? Twende taratibu. Mjadala huu tunaonyesha hapa Mtume na ahli kitabu. Hivi kuna ahli kitabu wa kumkataa Mtume leo yupo? Niongeze sauti amnisikie.
Ahli kitabu anayeweza kumkataa mtume leo yupo? Mtume ndio ameambiwa qul, sema ya ahla alkitabu, enyi watu wa kitabu, taalau ila kalimatin sawa'in, njooni katika neno lililo. Bado kuna ahli kitabu unatafuta kumuoa tu hapa eh?
Wakati hapo kashakataliwa.
Hapo kuchakataliwa, wewe unamtafuta mpaka umuoe. Sasa ukishamuoa inakuwaje? Kama vile mmeambiwa ahli kitabu watamu sana, mambo sasa mtu ndio anaona mpaka nimpate. Umpate iweje sasa? Sasa kuna maswali mengine ya ukorofi tu, naeleweka vizuri eh? Ehe, lakini kama tunazungumza imani na itikadi mbele ya Mwenyezi Mungu, huwezi kumpata mtu leo kawa ahli kitabi ikawa hakumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume Muhammad kamuita, njooni katika neno la sawa baina yetu na nyinyi, tusimwabudu Mungu mwingine yote isipokuwa Allah na tusimshirikishe na chochote. Sasa ukishakuwa hivyo leo wewe utakuwa nani? Na wenzio wakasema wakikataa, fa intawalla, wakikataa wale waliokubali na ninyi Waislamu, faqulu, semeni, fashhadu, shuhudieni, bi anna muslim, sisi ni Waislamu. Au kitabu unamtafuta leo, unamtafuta umpate wapi? Naeleweka vizuri hapo? Haya, niulizeni sasa. Naam.
Kuna maswali mawili pamoja. Moja kwamba Ibrahim alikwenda Kanaani, ardhi ya Palestina na Wayahudi. Sasa nilikuwa nataka nijue wakati alikwenda yeye walikuwa katika kabila gani, na swali la pili kwamba ni muda gani alikwenda Maka kujenga Kaaba?
Nani huyo?
Ni muda gani?
Hebu anzia hapo mwanzo, ulisemaje?
Yaani kwamba Ibrahim alikwenda Kanaani, katika ardhi ya Kanaani, ambapo ile ardhi ndio ya sasa hivi ya Palestina na Wayahudi ambao wanagombana. Sasa nataka nijue wakati anakwenda pale lilikuwa kabila gani, na pia nataka nijue kwamba ni wakati gani alikwenda Maka kuijenga Kaaba. Ya, maswali
Haya, anasema hivi, anazo taarifa kwamba Ibrahimu alikwenda Kanaani. Alipokwenda Kanaani kulikuwa kuna kabila gani pale? Lakini pia anazo taarifa Ibrahimu alikwenda mpaka Misri. Ili nimeongeza mia kusema, alipotoka Misri akaenda mpaka Maka, ndipo alipomwacha Ismaili na mama yake. Sawa. Ni wakati gani sisi wa Kanaani, ni wakati gani huu wa Maka, na makabila wakati huo ni makabila gani? Naeleka vizuri eh? Qurani juu ya makabila inasema hivi, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni ninyi wanadamu wote kutoka kwa mwanamume huyu mmoja na mwanamke huyu mmoja. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukawajalia tukawafanya kuwa mataifa na makabila mbalimbali, litaarafu, ili mpate kujuana. Kwa hiyo kuwa mataifa na makabila ni takwa la Mwenyezi Mungu na majala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwafanya nyie muwe upande huu na kuwafanya hao wao upande huu. Maanake miongoni mwa maana ya kabila ni upande. Ninyi mko upande ule na hawa wako upande huu. Nyinyi mko kwenye mazingira fulani na hawa wako kwenye mazingira fulani. Nyinyi mnatokewa na hali fulani na nyinyi mnatokewa na hali fulani. Kwa mfano hapa tumesikia hapa mwaka uliopita hapa kwamba kuna watu Ulaya huko wanakufa kwa joto, nyuzi za joto 32 wanakufa, wakati kuna watu wana nyuzi joto 50 bado wanakunywa na kahawa mchana na chai wanakunywa, maji baridi hawataki, wanakunywa chai nyuzi joto 52. Kuna watu nyuzi 32 wanaondoka. Sababu gani? Climate Aliyozoea, ameleleka kwenye climate ya namna gani, akikutana na hali ya namna gani inamshinda. Sawa sawa, ehe, hizi ni hali. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake ametuumba na kila mmoja akampa enzymes, virutubisho vya aina yake katika mwili wake. Wewe bwana unaweza kuzaa mtoto zeruzeru. Uzeruzeru ni upungufu wa rangi asili katika nywele, macho na rangi na ngozi. Upungufu wa rangi asili kwenye nywele, macho na ngozi. Upungufu huu unatokana nini? Ni kupungukiwa kwa virutubisho fulani tu katika mwili wako. Sasa unaweza kuvaa mtoto mweupe kabisa, sio kwa sababu wewe ni mweupe, hapana. Mwenyezi Mungu amefanya tu kwamba huyu mtoto amekosa virutubisho fulani kutoka kwako, akatoka akiwa hivi. Naeleweka vizuri? Au watu kwa sababu ya kutumia kitu fulani wanakuwa hivi. Sawa sawa. Kuna watu wanachukua dawa za kujichubua, lakini sio kujipaka, wanakunywa sana. Wakinywa, baada ya muda anakwenda anakwenda, unamuona mweupe. Anakunywa ile, anafanya nini? Anakwenda kuua virutubisho vya rangi yake, anapata huo anakuwa mweupe. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, ikawafanya kuwa mataifa na makabila ili mpate kujuana. Namna hiyo hiyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotufanya kuwa rangi za namna tofauti, walakini sio kwamba tunatoka kwenye asili, sote tunatoka kwa baba mmoja na mama mmoja. Ibrahimu, wakati tunazungumza Ibrahimu, hapakuwa na Palestina, hapatakuwa na Irani, hapakuwa na nchi yoyote, hata Saudi Arabia haikuwepo. Hii ni mipaka ya jiografia ya juzi. Naeleweka vizuri? Ndio maana hapa Qur'ani inasema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnasara. Wakati Ibrahimu bado mambo haya hayajatokea. Na tumepata kusema hapa Uyahudi na Unasara sio makabila, hizi ni itikadi. Kabila ni Ibrania, ndio kabila, lakini Uyahudi na Unasara hizi ni itikadi, na wenyewe walikuwa wakizodoana. Qur'ani inatusimulia, mimi sikuwepo, lakini Qur'ani inatuhadithia. Waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay, Mayahudi wanasema Manasara waongo. Waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay, Manasara wanasema Wayahudi waongo hao. Kila mmoja kajipa itikadi, mwenzie anasema wewe muongo. Lakini zimeendelea kuvuma itikadi mpaka zimefika leo. Kuna watu wanaamini Uyahudi ni dini, wanaamini Unasara ni dini, na mpaka tafsiri zetu kwenye lugha ndio zimekuwa hivyo. Ukitafsiri kitabu, ukiandika Kiswahili utaandika Manasara, Wakristo. Ndio mbadala wa lugha ulivyotengenezwa. Lakini hapakuwa dini ya namna hiyo, hapakuwa na makabila hayo. Hizo ni itikadi, tena itikadi za watu kutengeneza, sio itikadi za Mwenyezi Mungu. Hapa tunaonyeshwa hapo kwamba wakikataa, fakulu fashhadu inna muslimun, bi anna muslimun, shuhudieni kwamba sisi ni Waislamu. Dini sahihi ni Uislamu. Kutoka Isa anasema hivyo, kutoka Musa anasema hivyo, na wafuasi wao. Haya mambo ya Uyahudi na Unasara yamekuja baadaye kama makundi ya mgawanyo wa kitabaka kwenye maeneo. Naelewa vizuri eh? Kwa hivyo Ibrahim alipopita maeneo ambayo sasa unaweza kuyaita Kanani, alipita tu kama msafiri wa kawaida, lakini eneo la Baitul Maqdis ndio eneo likiwa kitumika kwa ibada huko nyuma. Alipita tu kama eneo lililowekwa kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ibada. Alikuja tu kama mtembezi anayekuja, akaja mpaka Misri, sawa sawa. Akaja kwa mwongozo wa Mwenyezi Mungu akampeleka mpaka Maka, mahali ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amepateua ndipo mahali pake watu wataelekea kiibada. Akaondoka na mke kutoka Misri Akaenda naye mpaka Saudi Arabia ya leo, mahali palipopaba Maka leo, akamwacha pale. Na hata wakati anaondoka, mkewe Hajara anamuuliza, bwana, mbona unatuacha sehemu hii ngumu namna hii? Ahakadha amaraka rabbuka, hivi ndivyo Mungu alivyokuambia? Naye akamwambia hakadha amarani rabbi, hivi ndivyo alivyoniamrisha Mungu. Akamwambia basi poa, kama hivi ndivyo Mungu alivyokuamrisha, la yukhzina Allah, hawezi kutudhalilisha hapa Mwenyezi Mungu, nenda bwana. Ibrahimu akaondoka, kawaacha pale. Palipopita siku chache, masurufu waliokuwa nayo kwa chakula yamekwisha. Bi Hajara akaanza kuhangaika kwamba hivi eneo hili halina mahali panaishi watu. Akapanda kilima cha Safa, kilima cha Marwa, anapanda juu ili aangalie kwa mbali kama ataona ishara ya uhai mahali pengine aelekee huko, anaweza kupata msaada. Akapanda kilima cha Safa, cha Marwa, akafanya hivyo mara saba. Wakati huo hata habari ya hija bado, na yeye wala alikuwa hafanyi hija, yeye alikuwa anatafuta msaada wake tu. Akirudi baada ya jitihada hizo, anamkuta mwanaye yuko kwenye dimbwi la maji pale anapokaa, anapopiga piga miguu kwa kulia, panatoka maji. Mtoto kakojoa, mkojo mwingi namna hii? Hapana, hata usi mkojo, haya si maji haya, hata hebu nimweke pembeni. Yale maji yanaendelea kutoka, hata si maji. Kaona sasa mimi mwenyewe na kiu, kachota yale maji kanywa, kanywa, anaona maziwa yake yamejaa. Mwanangu na wewe kunywa. Umenielewa vizuri pale? Akaona bwana, tunaweza kuishi kwa staili hii, mimi nakunywa maji, wewe utakunywa maziwa. Roho ikatulia, hebu tusubiri msaada mwingine. Yakaanza maisha mapya pale. Mwenyezi Mungu akawaagiza watu waende pale. Aliwaagizaje? Watu wa porini wanasema kuna viumbe wawili wataalamu sana wa kutafuta maji, ndege na nyani. Ndege na nyani wataalamu sana wa kutafuta maji. Kuna ndege huruka juu huko, wao wanaangalia mawindo yao wanayafanya wakiwa juu. Mungu kawapa hisia kali za uoni, kitu hata kikiwa mbali masafa ya kilomita hata kama ni 30 40, bado atakiona kile ni kitu fulani, na akijiseti kule anatumia kasi kile kitu kabla hakija kwenda mbali anakikuta. Naeleweka vizuri? Mwenyezi Mungu kawaumba viumbe. Sasa wale viumbe wakiwa huko wanaona kabisa, hapa bwana maji yako pale, tayari tunaweza kupata maji. Ndege wakaanza kushuka eneo lile, wanafuata maji. Ndege wakifuta kufuata maji, jamii yote huwa inaona pana. Zamani maisha yalikuwa hivyo, rada za zamani ni ile, ni uzoefu tu kwamba bwana, mbona ndege kule kule, huku kutakuwa kuna jambo, huku kutakuwa kuna jambo. Wakati tunafanya safari zetu, twende twende na kona kona hizi. Wakenda watu wanakwenda mpaka wakagundua kweli kuna watu na kuna maji. Jamani, sasa maji haya yanaonekana ni maji ya kutosha. Ikiwezekana hapa tuweke kambi, tujenge mazingira mazuri, tunapotoka tufikie hapa, alafu ndio tuelekee mahali pengine, na tunapotoka turudi hapa, ndipo tuelekee mahali pengine. Maanake tukija hapa tunaweza kupata maji kwa ajili yetu sisi wenyewe, maji kwa ajili ya wanyama wetu, maji kwa ajili ya akiba ya tunakokwenda. Maanake maji ni mengi haya, lakini kwa sababu tumewakuta watu, tuombe idhini kwao. Wengine wakaomba kujenga hapo karibu, na wewe uko peke yako mwanamke. Kuna watu wamekwambia bwana, tuweke banda letu hapa tupumzike, utakataa? Kaeni hapo. Mji ukaanza, ukaimarika, ukaimarika mpaka ukawa mji wa sawasawa. Wakati unaimarika, ikaja amri ya Mwenyezi Mungu, hapo sio kule Ibrahimu nilikupa ilhamu ya kwenda hapo, nilikuwa nataka kupahuisha hapo. Hiyo ndio awwal bait wudhiya linnas, hapa ndipo palipo na nyumba ya mwanzo aliyokusudia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu kufanya ibada. Sasa jenga hiyo nyumba imarike, ikae sawa sawa. Wa idh yarfa Ibrahimu alqawaida wa Ismail, kumbuka Ibrahimu alipoamua sasa Kunyenyua kuta zile, unyenyua kuta, nyumba haikuwepo. Maana yake pale palikuwa pana asili ya nyumba hiyo. Ilipoteaje? Unasema ilipotea katika tufani ya Luti, ya Nuhu, ilipotea katika mafuriko ya Nuhu yale ya mwanzo. Ujue Nuhu naye kawepo mwanzo kabla ya Ibrahimu. Tunaelewana hapo? Mafuriko ya Nuhu yametokea kabla ya Ibrahimu. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo mchanga na nini ikapoteza athari ya pale pote, lakini maelekezo ya Mwenyezi Mungu ikawa Zamzam ndio kielelezo cha kwanza. Wale waliwahi kufika Maka mapema sana, Zamzam ilipo kile kisima na pale ilipo Kaaba ni kama hapa na alipokaa yule bwana, ndio Zamzam ilipo. Hapa ni Kaaba, Zamzam iko kama pale. Ilikuwa ukienda pale unaingia chini unakuta kisima cha Zamzam. Siku hizi huwezi kukiona sababu wamekiondoa, wameweka tubes kule chini kitaalamu, maji yanatolewa nje na yapata kwa nje, sio pale tena. Na kwa nini wametoa? Idadi ya watu imekuwa kubwa, na pale pana shimo, msongamano ule ni hatari, watu huangushana mle wakaumia wakafanyaje. Kwa hiyo pale wakapasakafia, wakatia mabomba kwenye kile kisima kule chini, yale maji yanavutwa yanapelekwa nje kwenye station kule, yanapatikana kwa kule. Sasa hivi ukienda huwezi kuona kisima cha Zamzam. Mimi nimebahatika kwenda wakati kipo. Umeelewa vizuri eh? Tembea uone. Unaona? Yaani kile kisima Kaaba iko hapa kama kwa shekhe pale. Pale ndio pale pana kisima. Unafika pale, unateremka chini, unakikuta kisima kile. Umeona eh? Sasa kile kisima ikawa ndiyo alama na kielelezo cha wapi Mwenyezi Mungu anapotaka nyumba yake iimarishwe. Ibrahimu hakujenga nyumba, alikuwa anaimarisha. Ukiimarisha kitu kipo lakini dhaifu. Naeleweka vizuri, unakwenda kuimarisha kitu kimedhoofika. Kwa hiyo ukitoka pale kisima pale, hapa ndio pana kitu kinaitwa Makamu Ibrahim. Makamu Ibrahim na mahali penye jiwe jeusi ni kama hapa nilipo mimi na hapa ilipo hiyo kamera. Ndio mahali pale jiwe jeusi, na hapa ndio Makamu Ibrahim. Yaani aliposimama Ibrahim kwa ajili ya ujenzi. Na pale Makamu Ibrahim utaona picha ya wayo, nyayo ya mtu alokanyaga kwenye jiwe kwa kuwepo muda mrefu pale, ni kama vile tope la mfinyanzi ambalo baada ya kukauka limeacha athari ya nyayo pale. Umenielewa vizuri? Iko pale, distance yake kama hivi. Sasa ukiona ule unyao namna ulivyo, alafu ukiambiwa mtu alisimama hapa anajenga, lazima ujue hiyo mtu ilikuwa kipande cha mtu. Sawa sawa, kwa sababu wewe ukikaa hapa kama mimi nikaa hapa naweza kujenga pale. Yaani wewe mtu alikuwa kipande cha mtu hapa, akikaa pale kama anainama pale anajenga kama kawaida, maana ilikuwa watu wa sawa sawa. Umenielewa vizuri? Hivi ndivyo ilivyokuwa wakati huo. Hakuna Saudi Arabia bwana, hakuna Palestina bwana. Naeleweka vizuri? Hakuna. Hii ni jiografia tu imekuja juzi. Umeelewana vizuri eh? Na yote hayo ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomfanya Ibrahimu atoke huko alikotoka. Wanasema kama makisio Ibrahim alipokuwa huko ni sawa mahali ambapo kuliko Majordani leo, mahali ambapo iko Palestina leo, na wanatilia nguvu zaidi baada ya kuona mahali ilipo Baitul Maqdis, kwa sababu ina historia ya mitume wengi kupita pale, toka kina Mfalme Suleimani na kina Daudi wamekuwa pale. Naeleweka vizuri? Kwa hivyo kwa mjibu huo huo, basi inaonekana basi mitume wote wanaweza kuwa walikuwa jirani hapo, lakini hakuna maneno ya moja kwa moja kwa sababu mipaka ya kijiografia haikuwepo wakati huo. Naeleweka vizuri? Kuna mtu mwingine anataka kuniuliza?
Tatizo
Kuna tatizo?
ya tulipoishia wiki iliyopita, amini juzi yako, Al Imran 55, ambayo neno wanajaribu kutumia sasa hivi kwa wale Wakristo wa Najran, sio kama wameacha au wamekoma, zile vita zao zinaendelea.
Kwamba hilo neno kwamba na mutawafika na tutamfisha. Sasa wao wanakuja na hoja wa Kristo sasa hivi, nyinyi Waislamu mnakataa kwamba Mwenyezi Mungu hakumuua huyu Nabii Isa. Qurani yako yenyewe inakwambia, na ukisoma tafsiri sasa hivi na matatizo ya tafsiri shehe unayajua. Tafsiri wametafsiri mutafika kama kufisha moja kwa moja. Anakwambia wewe unakataaje, na kati Qurani yako inakwambia hapa Mwenyezi Mungu na tutamfisha,
Aya, tukubali kwa lugha hiyo hiyo. Wewe Isa, nitakufisha. Umeshakufa.
alafu nitakuinua.
Sawa, twende sasa hivi taratibu kwa lugha hiyo hiyo. Wewe Isa, mimi nitakufisha kisha nitakupandisha. Ndo kafa.
Anakwambia kafa.
Tuzungumze lugha kwanza, mimi na wewe tuelewane.
Ndo kafa.
Sasa tufanye hivi.
Nita ni tense. Ni future tense ya.
Maanake sijakufisha bwana. Nitakufisha. Afadhali nilikuwa mimi ninakufisha.
Nita. Kilugha.
Sasa kafa wapi hapo?
Asante.
Sasa hii ni michezo ya lugha. Hii ni michezo ya lugha, lazima na wewe ujue kucheza na lugha. Michezo ya lugha inaenda kilugha lugha hivyo hivyo. Leo nilikuwa naongea na waandishi wa Azam. Kwambia nyie kweli waandishi, lakini nyie mna tatizo la kujua lugha. Kazi yenu ni muhimu sana katika kutoa taarifa. Mnaweza kutoa taarifa mkapotosha bila ya nyie kukusudia, kwa sababu tu message unayotoa kitafsiri inaleta ujumbe fulani na wewe ulikusudia ujumbe mwingine. Kwa hivyo nawashauri, tafuteni muda tukae msome somo la kurekebisha misemo katika mazungumzo. Yaani msome somo linaitwa mantiki, somo linalorekebisha msemo wako katika mazungumzo. Kwa sababu wewe unaporipoti kwa watu, ukiripoti vibaya kuna message inakwenda kule. Ile message kila mtu ataitafsiri kivyake. Umeelewa vizuri eh? Kwa mfano, kuna maneno tata tumesoma hapo kwenye Qur'an mutashabi. Kuna maneno tata. Kata maana yake ni chombo cha kunywea maji, eneo la kukaa watu, achanisha kitu kwa kutumia kitu chenye makali. Kata maana yake ni kata kiuno.
Kata kiuno.
Sasa ili neno tata unapotaka kulitolea taarifa mahali, lazima ujue neno lako ili message inayokusudia ifike, nilifikishe katika mfumo upi, niliwekee idhafa ipi, ili maana isihame ikabaki ile ninayokusudia mimi. Hiyo ni kazi ya somo inaitwa mantiki. Kazi yake ili neno ukitaka litoe maana unayotaka lazima liambatane na neno hili, litatoa maana hii. Likikosa neno hili, likija hili, maana hii inahama, inakuwa sawa sawa. Ndio. Kuna maneno hata kwenye Kiarabu yanaitwa raghba. Raghba ni neno mutashabi. Ukisema raghba an, kuchukia; raghba fi, kupenda. Annikahu min sunnati faman raghiba an, mwenye kuchukia; faman raghiba fi, kupenda. Naeleweka vizuri? Sasa usije ukapeleka message vibaya. Wewe unakusudia kupenda, umetoa message ya kuchukia. Naeleweka vizuri? Lazima ukague maneno yako. Neno lako unalipa, unaliambatanisha na nini ili kutoa maana unayotaka. Ukiambatanisha vibaya, wewe umesema kitu kingine, unachokusudia kitu kingine. Naeleweka vizuri? Na kuna kitu watu wa lugha wanaita mafuhumu mukhalafa. Neno unalolisema silo unalokusudia lieleweke, lakini neno unalosema ni hilo hilo, sio huko unachokusudia wewe huku, lakini hiyo huku wewe usemi, unasema sio huko, na anayekusikia automatic anajua huku, lakini hiyo huku wewe usemi. Naeleweka vizuri eh? Hii ni lugha na mkao wa maneno kwenye lugha, nini maana inayozalishwa. Naeleweka vizuri? Hasa mambo ya muhimu sana Hawa wanakuja kucheza na vitu ambavyo maanake wanacheza na watu ambao hiyo lugha hawaijui. Wewe utapata tabu, lakini hapo hakuna tabu ya namna yote, hakuna wala hakuna kesi ya mjadala ya kufungua vitabu. Hakuna haja ya kufunga vitabu. Kitabu chenu sema ndio kimesema. Kimesema ndio kimesema.
Vita
Sasa kile kimesema. Na sio nitakufisha, ndio anasema nitakufisha, ndio kafa.
hajafa.
Sasa tunasubiri hapo atakapomfisha tuulizane.
Sadaka. Nimekubali, sina jingine.
Basi hakuna shida yoyote. Wewe usipate tabu na hivyo. Wewe ukiona
Utakuta hoja nyingi. Asante.
tumeelewana vizuri eh? Inshallah basi.
Kuna swali hapo.
Una swali?
Eh. Kuna mama nilikutana naye hapo akanambia niulize hili swali, yeye anapopata ni swali. Anasema alisikia ukisema kalima ya subira, ya rabbi njali subira, unajisababishia matatizo. Sasa anasema utumie kalima gani? Usitumie yani ya rabbi, ehe, maana yake kwa alivyosikia yeye, maana yake anasema kama unajisababishia matatizo.
Nilisema ukisema Mwenyezi Mungu nipe subira, maana yake
Kwa hiyo akasema wewe utumie kalima gani?
Inawezekana maana yake maneno haya tunasema na yanatoka na tuna kidhibiti, lakini subira ni kulipokea jambo na kukubali kuwa linatoka kwa Mwenyezi Mungu na kushughulikia jambo hilo bila ya kuvunja sheria. Hiyo ndio subira. Na subira si tu inakuja kwenye shida, ila sehemu kubwa huwa ni kwenye shida. Ni kulipokea tatizo na kulikubali na kulishughulikia tatizo hilo, kuliondoa bila ya kuvunja sheria. Hiyo ndio subira. Sawa sawa. Nimefiwa na mke wangu, nipokee jambo hilo, nikubali ndio mpango wa Mungu, nishughulikie tatizo hilo la kifo cha mke wangu bila ya kuvunja sheria. Lakini nikianza mke wangu kafa, jamaa alikuwa anamtazama jicho sana, itakuwa ndio yeye tu, itakuwa hii subira imeshaishinda. Kwa vizuri eh? Maanake nahama kwenye makusudio, nahama kwenye mtihani niliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subira ni kupata zito lililokukuta ukakubali hili linatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatua ya kwanza. Ukikubali, nafsi yako itatulia na utaubeba ule uzito. Na kama jambo hilo lazima likuondoke, kama vile umepata mtihani wa maradhi, nani angelipenda kuendelea kuona maradhi? Hapana. Kwa hivyo kubali kwamba huu ni mtihani umetoka kwa Mwenyezi Mungu, shughulikia kuyaondoa maradhi hayo bila ya kuvunja sheria. Hiyo subira. Sasa utakuwa unafanya subira juu ya tatizo lililokukuta, umekubali mtihani Mungu kakupa, unatafuta njia ya kuondokana na hilo ambalo unaliona gumu bila ya kuvunja sheria. Lakini sio maana yake alisema nini, nimekaelewa
Maana yake kwamba subira ni kutafuta matatizo.
ni kujitafutia matatizo. Hapana, sio subira kujitafutia matatizo. Subira ni kulikubali tatizo lililokutokea na kulishughulikia tatizo hilo, kuliondoa bila ya kuvunja sheria. Hiyo ndio subira. Matatizo kitu kingine na wewe ni kitu kingine. Mimi nimepatwa na tatizo, nisikurupuki kwenye hili tatizo sasa, nisitaharuki kwa hili tatizo. Nini nitumie? Niwe na subira. Subira ni nini? Nilipokee hili jambo zito lililonikuta, nikubali hili ameniletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitafute njia ya kuondokana na tatizo hili bila ya kuvunja sheria. Hiyo sasa ni subira. Na ndio Waswahili wakasema mwenye kusubiri hajuti. Maana yake alipokea jambo, anatafuta njia sahihi ya kuondokana nalo. Lakini ukiwa unapupa, basi ukitokewa jambo umetukanwa, utarudisha makofi, matokeo yake ugomvi umekosa subira. Na ndio maana tunasema saumu yarithu sabra, saumu inarithisha subira. Fa in shatamaka ahadu Faqul lahu inni saim. Akikutukana mtu na wewe umefunga, mwambie bwana, mimi na saumu bwana. Subira, saumu inarithisha subira. Kule kutokuwa na nguvu kwa kutokula kuna kufanya kupambana na huyu nisiweze. Bwana, mimi nimefunga bwana, hebu niache, hebu niache bwana. Maana hiyo sasa ni subira. Huchukui hatua chafu. Kwa hivyo ili uweze kuchukua muda na kulipokea jambo na kulishughulikia kwa njia nzuri, hilo jambo, hiyo hali ndiyo inayoitwa subira. Sawa sawa. Tumeelewana vizuri eh? Inshallah. Naam.
Je, kuna subra ya kuacha jambo? Subra ya kuacha jambo hivi
Subira kuacha jambo ipo.
jambo unaweza kulifanya?
Kwa mfano wewe unavuta sigara, kuacha sigara nitaka subira, maana hamu ile inakolea kweli, lazima wewe una subira kwamba saumu hii tunajizuia kula, tunajizuia kunywa, tunajizuia matamanio. Kwa hivyo ninajizuia hata kuingiliana na mke wangu kwa sababu ya saumu. Saumu inanifundisha subira ya kuliacha jambo halali yangu. Elewa vizuri eh? Kwa nini nimefunga mpaka wakati wa kufuturu ukifika? Tabia hii ukijengeka nayo, wanasema wataalamu, itakupa uwezo wa kuacha chochote hata kama ni kizuri kiasi gani. Naeleweka vizuri eh? Wizi wakati fulani huwa ni tamaa. Umekiona kitu kiko loose hapa, naniona nani? Nachukua, unaondoka. Huku ni kukosa subira. Kitu si chako kwa sababu tu kiko loose, hakuna mtu anayekuona. Lakini ukiwa na subira, kitu kiko loose kweli, lakini mwenyewe nani? Ukichukua makosa ni dhambi bwana. Ah bwana, kitu chenye hata ukikichukua wewe ndio itakuwa nini? Achana nacho. Naeleka vizuri eh? Naacha. Saumu ina mtindo wa kumrithisha mtu subira. Unajengeka kupitia saumu mpaka unakuwa na subira. Hata kama jambo unalipenda kiasi gani, bado unaweza kuliacha na usisononeke. Kwa sababu gani? Subira ni kulikubali jambo na kuondokana na tatizo lake bila ya kuvunja sheria. Kwa hiyo subira itakufanya jambo ulikose na usisononeke. Hiyo sio riziki yangu bwana. Naeleweka vizuri eh? Hiyo ndio dini inavyotaka, kwa sababu kuna watu humu wanapata matatizo, matatizo yenyewe kwa kweli hawana. Kwa mfano, una crown lakini unataka V8. Kwani crown haitembei? Ina AC, ina kila kitu, lakini jamaa yako ana V8, unamwona kama anakukoga vile, basi unapata tabu mpaka unakonda. Unatafuta V8 haikubali, unatafuta V8 haikubali, unasononeka sasa, unakuwa mnyonge ajabu, unaweza kukonda sasa. Eh bwana, huli una matatizo gani? Ah, wewe acha tu bwana, kumbe V8, lakini gari unayo. Subira. Ah bwana, V8 kwani bwana si gari tu kama ni gari nyingine bwana. Nikipata nitapata, kipata si basi. Fresh mambo yanatoka. Naam, shida.
Labda tunaweza tukamuelezea kitu kwenye swali lake kupitia swali lako, wakati gani tunatakiwa tuombe subira?
Anasema wakati gani tunatakiwa tuombe subira? Sisi tutataka subira kwa Mwenyezi Mungu kila tunapokutana na jambo tukaliona nje ya uwezo wetu, nje ya matakwa yetu. Maanake inaweza kuja jambo liko nje ya uwezo wako. Kwa mfano, imekuja maradhi, nashindwa kuyazuia, yakishakukuta uwe na subira. Inawezekana unataka kitu kama ile ya kwako, nakitaka kitu, lakini namna ya kukipata wakati huo hakuna, labda nivunje sheria. Sawa sawa, na kuwa na subira. Sawa sawa. Kwa hiyo subira, kila tunapokutana na jambo lililo nje ya uwezo wetu, hapo ndipo tunapotakiwa kuwa na subira, ama kwa kuepuka nacho Ama kwa kukitaka hicho kitu, ama kwa kukutwa na jambo lolote ambalo huwezi kuliondoa kwa uwezo wako wa kawaida, na wewe limeshakufika. Kwa hivyo unatakiwa na subira. Ni sawa na kusema ni kukutwa na tatizo wakati wowote lililo nje ya uwezo wako. Kitu kinachotakiwa hapo kwako ni kufanya subira. Kufanya subira sio kubweteka kwamba basi tena bwana, unachukua hatua ya kupambana na hicho kitu bila ya kuvunja sheria. Hiyo sasa ni subira.
So nilivyomuelewa mara ya kwanza, kwa kawaida mtu ukiomba subira ni kwamba anakupa matatizo ili akupime kama kweli subira unayo au hauna.
Matatizo kitu kingi. Matatizo ni mitihani. Mungu akikupa mtihani, wewe unachotakiwa ni kuwa na subira juu ya mtihani aliyokupa Mwenyezi Mungu. Inawezekana mtihani huo ndio kheri yako. Tumesoma katika Al-Kahfi hapa. Al-Kahfi inaonyesha Musa alipokutana na Khidri, walipanda kwenye boti, Khidri akalitoboa boti. Musa anamwambia, mbona unatoboa boti? Si tutaangamia? Khidri anamwambia Musa, hebu subiri bwana, kuna mambo wewe huyaelewi, ndio nilikataa kufuatana na wewe mimi. Mwisho alimwambiaje? Eh bwana, lile boti ndio litoboa lile, huko mbele yuko mfalme, kila boti zuri anachukua, na hao watu niliowapatia riski, na niliona kabisa ili boti kule linakwenda kunyang'anywa, lakini likiwa bovu ile achukui, nikalitoboa mimi kabisa huko. Hao wamelalamika, mimi nimelitoboa, lakini ndio nusura yao. Wamefika kule, boti lile bovu, ondokeni, nendeni. Wameondoka na boti lao, wanazibaziba vitambaa, wanaendelea na mambo. Umeelewa vizuri? Sasa si kila jambo linalokukuta linaweza kuwa baya. Kutobolewa boti lako ni jambo zuri, lakini unatakiwa uwe na subira. Inawezekana hiyo ndio kheri yako. Boti langu lilikuwa zuri, sihangaiki, sasa linaingiza maji, ndio kheri yako. Lingelikuwa zima ungenyang'anywa kabisa. Sasa ni afadhali unahangaika kuchota maji lakini unalo, kuliko hukuwa huna kabisa. Sasa wakati mtihani wa kutobolewa lile nani boti lako, unaweza ukaona sasa hii subira gani iliyoko hapa? Ndio, inawezekana hiyo unaliona tatizo ndio kheri yenyewe kwako, ama sio? Natakiwa tuangalie mambo hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamchukii mwanadamu. Anapokupa jambo tunaomba atupe kheri yake. Na ndio maana hata wale wanaooa naambia, ukishaoa tu mshike kichwa mkeo, mwambie Mwenyezi Mungu, ninakuomba Mwenyezi Mungu nipe kheri za mwanamke huyu na niepushe na kila shari alionayo mwanamke huyu. Tufanye maisha yetu awe maisha yaliyo bora. Unaweza kukupa mke kumbe ndio umepata kisanga tena. Naeleka vizuri. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabat lana fi dinina. Allahumma la tamna'na 'anil 'ilmi bimanihi wa la taqta'na anhu biqatihi, bimannika wa karamika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah.